Nataka niwaletee jamaa, yeye ni mwanasheria tena mwanasayansi, anajua science ile ya cannabis sativa. Bwana Wajackoyah.
Haya, haya, mimi niko na mambo karibu tano na nitakuwa na haraka, manake nikimwona baba akiwa hapa, namuona mama Martha Karua akiwa hapa, naona Eugene Wamalwa Shupavu akiwa hapa, naona Johnny ingene John ena puoya inge puoyo inge Orengo inge Jimmy. Hey, chon chon wagonga sigana tunowenga kama chon wagoyo gita ogila nyarondo nuwinjo mano wanyalo wer matin. Chon wagoyo gita ogila nyarondo, chon wagoyo gita ogila nyarondo. Hey! Jambo la kwanza ambalo nitasema leo, tumesikia kwamba watu wameuawa kule wapi? Marakwet, watu wameuawa Turkana, watu wameuawa Baringo, watu wanaoa nini Garissa. Nataka Ruto, bibi yake Gachagua, bibi yao watoke waende huko kesha, wapeleke kesha huko, si ndio? Si waende waombe huko, badala ya wanajeshi kupelekwa huko, badala ya polisi kupelekwa huko, ati wanaenda kuua bandits. Kwani hao sio binadamu? Bandits wako na njaa, wapelekee chakula, si ndio? Na yale mashamba ambayo ilichukuliwa kwa hao watu na wale wazungu ambao wanakaa nayo Laikipia, irudishiwe Waturkana, irudishiwe wenyewe, ili watu wakae vizuri bila kupewa historia ya kusema ati bandits. Mmesikia mjasikia? Askari, I want to address members of the armed forces on the face. And if you don't have a television or you have one na hujaweka, weka saizi nikuambie. This message goes to the armed defense officers as well as the police officers. Look into my eyes. From today, listen. I know there is a lot that goes on in the world. You are Kenyans and you have a responsibility. You are of your family. Look into yourself and look at the orders that you are given. Are they legitimate orders? Are they legitimate commands for you to be told to go and kill a fellow Kenyan? Why do you want to shed blood in this country? Why can't you do the proper thing and keep quiet, put the arms down, and let Kenyans do what they can do, right or wrong? Sijui niendelee nisiendelee. This man you want to kill, this man you want to kill, including myself and the rest of us here. Raila has been beaten. He has been eaten by bugs in cells. He has been tossed in cold floors. He has refused to the whims of you, but Raila Odinga's spirit has not died. It is the spirit. Ginjuoge, that's why we are here. Majuoge, Majuok, Majuok, Majowi, Majowi. Ukinyal tuwo Amolo oda, unyalo tuwo kose. Wakifanya namna hii wanajipata chini. Wanapima namna hii wanajipata pi. Na mimi naye ndio niko na ile juoge ile mbaya kabisa. Juoga to rachinga. Ko an kod spirit matuol. Katuolo kae tango makai dutu. Ndio kwa maana naanza kuambia watu ya Alego. Nataka kuambia watu ya Siaya. Adwa wacho ni Nyanza mzima kuanzia leo. Kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni mbunge, kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni senator, Kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni governor ama deputy governor, kama umeongea na Sugoi, kama umeongea na Sugoi, wale ambao wako kwa chama cha Orange Democratic Party ama NARC Kenya ama ile ADAP, fukuza hii watu yote. Wafukuzwe wasifukuzwe, waende wasiende. MCA mko hapa, msimame wote. Kama kuna traitor among yourselves, why can't you pass legislation? Kwendeni mkae chini, leta mkataba, fukuza maumbwa nje. Mtafukuza, mtafukuza. Ubiro riembo giko. Tandi. Bwana Tandi, ing'e mbunge ni huyu peke yake kwa wale ambao tunajua maing'ani ohero baba, ohero baba, en kod juok baba. Asante. Niendelee kidogo nisiendelee? Mnaona mtu anaitwa James Orengo. Mnajua hii mtu is made out of what? This man has fought for this country. This man has been put in prison many times. This man has stuck with the father, Baba, day and night. Alafu mnataka kuchezea Orengo hapa? Madmingi. Kama umejua umebetray baba na uko hapa, kama umejua umebetray baba na uko hapa, simama saa hizi uombe msamaha. Na kama hutaomba msamaha, MCAs, you have a duty. MCAs, you have a responsibility. MCAs, you have powers. MCAs, riemb ng'ano. Winjo koso ok uwinjo? Ya mwisho sasa ndio hii. Mani hii ndio ya mwisho. Mumesikia kwamba State House ati ni mambo ya maombi. Mkiingia State House, ile kitu mtafute ya kwanza ni ile altar. Kuna mapasta wengine hapa pumbafu wanatema mate kwa kichwa ya watu, wanaambia watu wengine ati watu watakuwa wanafanya kesha State House every Wednesday. Na wapi Waislamu? Enda mdestroy hiyo kitu kwanza mkiingia huko. Mungu hataki upumbavu huko. Kama unataka kuomba Mungu, hapana kuja kuchezea Wakenya hapa. Na ni Venezuela, Raila will put you on notice. You'll be the first embassy to be expelled from this country. Thank you very much.
Asante, asante, asante. Tuendelee tusiendelee?